Bwana anazungumza na mzee wangu hapa, mzee Kadege. Huyu bwana anaipenda Young Africans, anasema timu zake Tanzania ni mbili tu, Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Yeye ana yapi ya kuongea, na hapa tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye soka kwa hivi sasa. Pointi ya msingi, tuandike comment yako hapo chini kwa hiki ambacho tunakizungumza. Mzee Kadege amekuwa na masiara mengi sana bwana, yaani ushabiki wake yeye mpaka umepitiliza. Sasa interview yake hii inapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi, unapohitaji bidhaa bora kutoka kwao, popote pale ulipo wanakutumia kwa uaminifu mkubwa. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapa utapata rangi kama 2K, NC, Metallic, Hardener. Wanauza vitu vyote kama puti na mambo mengine yote yanayohusiana na rangi za magari. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi ambayo kama unahitaji. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe mpaka rangi magari, wewe mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, leo hii wachague KP Auto Color. Lakini wewe kama ni mmiliki wa gari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako na rangi original, wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wanatupa udhamini mkubwa sana sisi tukizungumza na Mr. Kadege. Maana mzee Kadege, kama mnamrejesha Stephane Aziz Ki na mnafurahia wana Young Africans, mpaka leo kuna pengo la Stephane Aziz Ki, inamaanisha mmekosa mchezaji kama Aziz Ki katika usajili wenu.
Ni kweli hatujaona mpaka Aziz Ki. Tumempata Okello ndio huyu sasa hivi anatufanya mpaka tunapumua tunatamba. Kwa sababu Okello moto. Katika mtu ambaye usajili uliofanyika mwaka jana na mwaka jana isha dogo, Okello hatari. Wanamuogopa Okello kama risasi. Kwa hiyo Okello tumempata tu, tukimpata na Aziz Ki na Mayele pale mbele. Mama yangu mzazi, kila bingwa hapa inakuja hapa. Unajua sasa tupige mahesabu hii ligi ya ndani. Au si CRDB, si ni makombe gani, si hayo, si Mapinduzi Cup huko. Sisi tupige mahesabu makombe. Makombe haya yetu tu. Sisi tunapiga mahesabu ligi ya mabingwa. Ndio
Bila makombe yao mwezi kufika kwa ligi ya mabingwa, lakini mzee Kadege.
Sawa, lakini tukishapata sasa ile kombe kama hivi tunavyolichukua, maana tunalichukua hili. Hatuna mpinzani.
Tunachukua ni mnaye mzee Kadege.
Nani tunachukua pointi mbili hawezi kuzitoa hizo?
Pointi mbili mkisuluhu tu mzee Kadege, Simba anachukua.
Suluhu na nani hizo
Mkifungwa tu Simba anachukua.
Hizo zishang'ang'aniza, hamna cha Simba wala nguruwe wala tembo. Hizo nakwambia hivi, awe Simba au nguruwe au tembo au nyani au nguruwe si nani au pikipiki si nini. Yanga anakwenda kuchukua kombe kwa pointi mbili hivyo. Na nikwambie Simba kuna mchezo atapoteza. Sikutajiwa mchezo gani. Anapoteza, ngoja ligi irudi. Kuna mchezo anapoteza. Ndio kabisa inakuwa pengo la pointi 5 tena. Tunatangaza ubingwa mapema tu. Mimi nakwambia Yanga bingwa. Na Yanga mwakani baba, mama yangu we. Na kocha anayekuja huyo. Kwa sababu umemjua si Pedro, si umepata za ndani. Wapo wengi nimekwambia. Wapo wengi hapa wanaangalia ni nani anafanana na Yanga, sababu Yanga ni kubwa. Na Yanga kinachofanya mpaka wamiminike sasa hivi. Walivyosikia kwamba Yanga inajenga uwanja wake. Unajua wazungu hawataki mambo ya magumashi. Walivyosikia Yanga sasa hivi inajenga uwanja wake wa kimataifa. Yanga itanunua ndege yake ya kimataifa. Yaani wakaona kumbe
uwezo huo mnaoona wewe, uwezo huo mnao.
Sasa kuna watajiri kama GSM hapa. Hapa Tanzania hapa au Afrika. Kuna
Zungumzia issue ya ndege, uwanja tumeona mzee Kadege, ila umezungumzia issue ya ndege.
Ndio, tena ndege ya kimataifa ambayo ina uwezo ikiruka hapa moja kwa moja mpaka Misri, Misri, Afrika Kusini, Afrika Kusini, Morocco, Morocco, sijui Spain, Spain. Yaani ndege ya moja kwa moja, hamna kusimama njiani. Tumegundua tukisimama njiani ndio Simba anapofanya mipango. Kwamba hao wanakuja watatua Ethiopia. Wanatanguliza tu Ethiopia. Wanatuharibia hapa tunafanya kanyaga chini mule. Kwa hiyo wanatoa si wapi hapo, si kwa Gaddafi si wapi huko. Wanakwenda kutuharibia Libya mpaka mkifika kule Yanga imechoka inafungwa inarudi.
Mzee Kadege, kipi ambacho mnahisi mmekikosa mpaka kumrejesha Stephane Aziz Ki?
Yupo kwenye ubora wake na mwenyewe anataka, shemeji anataka kurudi nyumbani. Yupo kwenye ubora wake na Aziz Ki anachofurahisha anapiga hata ikiwa hapa na Mbagala. Ndio uzuri Aziz Ki, hatujampata mtu kama huyo mpaka sasa hivi. Wa kupiga mashuti. Ndio yupo dogo yule wazazi bana hapati namba kwa mara kwa mara, anaitwa Sheikh. Yule naye anapiga yule. Na watu wanatumia mguu kushoto wao. Sawa bwana. Ndio maana hata juzi nilikuwa nalalamika kwamba ni Sheani kwa nini hawampi namba? Kwa sababu Sheani anapiga. Sasa nataka mtu wa kupiga ndio nataka sisi. Ndio maana nakwambia kila bingwa magari inakuja. Kwa nini
mrejesha Stephane Aziz Ki?
Tunamrejesha. Sio Aziz Ki tu, watu wengi bana, mimi wengine sijawataja tu hapa. Wengi mama yangu we. We ngoja na hii AFCON inakuja kufanyika Tanzania hii. Mama yangu we. Wengi watangania kubaki hapa. Wengi watangania kubaki hapa. Hey. Sasa Yanga.
Wakati huo mnafanya usajili kurejesha baadhi ya wachezaji, kutengeneza kikosi, pia mtani wako kwa anafanya balaa, umeona vyuma anavyoshusha?
Vyuma gani jamani, sio wachezaji wa kawaida tu.
Au kina sasa kama Chobwedo atacheza wapi huyo? Kwa mfano kama wao, na Chobwedo mwenyewe anataka Yanga. Sasa kama wamelazimishwa wamemchukua wao, wamebugi. Kwa Chobwedo huyo alibaki kuna yule aula Chobwedo atapata namba sana kwenda kukaa nje tu huyo.
Taja Faisal.
Naye atakwenda kuokota mipira huyo. Naye asisubutu. Mimi nimwambia akitaka kuwa kiwango chake aende pale. Atakuja kunikumbuka mimi mzee Kadege. Sawa, ataenda kukaa benchi na kuokota mipira huyo. Kama wenzake kina nani wanapokaa nje pale mpaka wanasusa. Wale washakamata Libasi Agae, sio Aula, sio nani wale wameshakamata ile timu. Sawa. Kwa sababu kina Aula wenyewe atakuja Yanga, yeye anakwenda pale kufanya nini? Labda ndio bahati apate hiyo. Kina Aula anapokuja Yanga kina Libase, yeye akienda pale atakuwa mchezaji bora, ataonekana Chabwele ataonekana hodari. Sawa, kwa sababu kina Aula wale hawana furaha kule Msimbazi na wewe.
MZEE Kadege, wakina Oura wakija Young Africans, nyinyi mtakuwa mna wachezaji wangapi wa kigeni? Maana kila mchezaji mnamtaka nyie Young Africans.
Sasa wanakuwa 12. Si 12. Na TFF wana mpango kuongeza.
Kama Libase nafasi yake wanacheza watu wengi, kuna kina Maxi pale, pale kuna kina Pacome. Ukija upande wa Aura nao hivyo hivyo, kuna kina Allan Okello wanacheza pia kama mawinga, wanacheza kama kiungo wa kati. Yaani Yanga kiufupi kumejaa.
Natakiwa ijae zaidi. Sababu unaona unapokuwa na wachezaji wazuri ndani na nje, wewe una uhakika.
Yanga haina mpango wa kuacha wachezaji wengi hivyo kama unavyofikiria MZEE Kadege.
Kuna watu pale wanatoka. We subutu, tunataka kila bingwa sisi.
Mwana nani na nani pale anawapisha?
Mimi siwezi kutaja hiyo mambo nikitaja sasa hivi watacheza kwa pressure. Sawa, watajua hapa sasa hapa muda wote naachwa, hata nikiharibu nini bora niharibu tu. Usitaje sasa hivi hiyo siri. Lakini watu wanaondoka pale. Wanakuja watu baba hao. Mpaka benchi na yani mpaka benchi nje atakayeingia moto, atakayekuwa ndani moto. Katikati moto, juu moto, chini moto, nje moto, ni kote moto. Kwanza ni nikupe siri sijui nisemeje. Mpaka nani golikipa wa akiba ambaye atakuwa anatokea benchi atakuwa na uwezo wa kufanana na Diarra. Sio akitoka Diarra tu basi yenyewe mna pressure. Hiyo mwaka huu hatuitaki tena ile. Ile kutoka Diarra tu basi Masalanga tena ndo 3-2. Hiyo hapana. Tunataka golikipa bora na kama anatoka na anaingia wanakuwa viwango sawa, ndio lengo letu hilo.
MZEE Kadege, vipi kuhusu mbio za ubingwa sasa Yanga Afrika? Tukiangalia mpaka sasa Yanga mnaongoza ligi tofauti ya alama 2 na watani zenu nao wako nafasi ya pili. Hapa kati patakuwa na break, na tunaona pia hata kwenye kushindania nafasi za ufungaji bora Faisal akiwa anaongoza, Allan Okello tunaona pia naye akiwa anafuatilia kwa nyuma.
Yaani miaka hii kwanza Okello ndio mfungaji bora. Japo kaja dirisha dogo. Kwa moto alioweka aliowasha Allan Okello, hakuna kumweza, si Faisal sijui nani. Kwanza Faisal naye nini kule? Faisal mimi namshangaa kweli. Faisal timu yake Yanga, kaletwa na Yanga, kazaliwa na Yanga, kakulia Yanga. Kule kaenda kufuata nini kwenye askrimu kule? Kule kwenye lamba lamba nini kule?
Biashara.
Mpira biashara gani? Hela undani unazo? Hela tayari unazo, umeshazoa. Rudi katika timu yako chukue makombe. Kule kwambia achukue kombe lengo mpaka atastafu ule. Na mshauri arudi Yanga haraka. Sio Simba, Simba kuna nini? Simba na wachukui. Simba ni nafasi ya pili, ya tatu, ya pili, ya tatu mpaka dunia inafika mwisho wachukui kombe. Ya ligi, kombe la ligi kuu hili au ligi ya mabingwa wataisikia tu mimi.
Mkajificha MZEE Kadege.
Nakwambia mimi hapa hizo pointi mbili kwa zitazidi kuwa 5. Sio muda mrefu sasa hivi tutakuwa naongelea 5. Rudi zile zile mpaka tunatangaza ubingwa sisi. Kwa hata Faisal arudi kwenye timu yake. Nani nimesikia lakini nasikia amesha wale kwa sababu kidogo alikuwa na mgwagwaziko kidogo kwa ndani. Sio na engineer, sio na kiongozi pale. Lakini washamaliza kwa sababu binadamu wote wanaume wamekaa wamemaliza, Faisal narudi nyumbani. Na kasema mimi narudi sehemu yenye furaha nichukue makombe. Wewe utakaa huko na makombe kwa zamu huko. Huko ni kulambalamba skilimu, sio ngano, sio kufanyaje, sio kupika chapati, ndio biashara iliyokuwepo huko. Mpira upo Yanga, furaha iko Yanga, makombe yako Yanga, timu kubwa iko Yanga. Jamani, mbona mnashindwa kuelewa nyinyi? Kwa hiyo yani kila mtu aje Yanga. Hata ukija kukaa benchi wewe upo Yanga, yani kitocho kuwa Yanga. Hata kama unakaa benchi, wewe upo Yanga.
MZEE Kadege, mpaka sasa unavyoiona ligi inavyoenda, nani unamuona MVP msimu huu? Yaani kuna dalili huyu anaweza kaa MVP wa ligi?
Allan Okello, Allan Okello, Allan Okello MVP wa ligi. Ndio mchezaji bora hajawahi kutokea hapa Afrika.
Bwana.
Nakwambia mimi.
Afrika kubwa.
Mamangu mzazi tena.
Ukizungumzia Afrika kuna kina Mo Salah.
Mpaka wanaocheza nje bado hawajamuona. Watu walipata bahati ya kwenda nje wakamwacha Allan Okello. Lakini Allan Okello ndio wakwenda kucheza nje sasa. Sasa wa nje kaja hapa Tanzania, wa sio stahili kwenda nje, wameenda nje. Lakini Allan Okello ndio mchezaji ambaye hana mpinzani kwa ujumla kwa Waafrika wote kwa sasa hivi. Kwanza mdogo, ana miaka 17 18. Unajua Yanga itakiwa ashtakiwe. Unamchezesha mtu ana miaka 14 15 kweli jamani? Lakini anafanya mambo makubwa. Okello hatari bwana. Na ndio mchezaji bora, mfungaji bora na kila kitu. Wewe kila mechi anaweka 2 3 2 3. Na aliniambia kabisa mechi inayokuja atakuwa anaweka 3 3, anataka kuchukua nini ile anaita ukipiga goli tatu unapewa nini mpira sio na kitu gani sijui.
Man of the match.
Bwana mimi kaongeza sijui.
Mchezaji bora wa mwezi
Jamani, kwa nini
wa mchezo.
muda wote kila siku, yani mpira hata leo kama mnacheza, yani kama mngekuwa mnacheza asubuhi, jioni, mchana, si usiku, mchezaji bora ni yeye tu, yani Okello kila siku, hakuna kuchukua pale. Allan Okello hata kama anacheza kipindi kimoja tu, akaenda nje kwenye benchi, baadaye anatangaza Allan Okello ndo mchezaji bora, na sio kuwaonea, ni haki yake kabisa. Jinsi unavyomuona anavyocheza mpira Allan Okello, anafunga anavyotaka yeye, anatoa pasi anavyotaka yeye, chochote anafanya yeye anavyotaka. Yani akiwa uwanjani yeye ndo kila kitu. Allan Okello fundi. Eh bwana we.
MZEE Kadege, kwako msimu huu mpaka sasa tulipofikia, lipi goli bora kwako?
Allan Okello.
Bora la Okello?
Ah we bwana we.
MZEE Kadege, hujaona magoli mengine?
Goli juzi hapa kawachambua tu katikati ya kiwanja, alichukua mpira katikati ya dimba. Katikati ya duara la dimba unajua mpira aliwapiga chenga mabeki wote, alafu akaenda kufunga anavyotaka. Kapeleka kule pembeni kule. Goli la pili hilo. Unafahamu mchezo na Allan Okello? Kuna mchezo kama Allan Okello. Unajua kuna watu walikuwa wanapata dhambi wanamfananisha Allan Okello na Chama. Sasa hivi wote wanatubu wale. Wote wameenda misikitini na makanisani. Tunaomba Mungu, tunatubu Mungu atusamee, tuone tunapata dhambi. Okello sio mtu wa kawaida. Sasa kama wachezaji mashabiki na wanachama wa Simba wana akili, itakuja kuwa nyinyi. Mashabiki wenyewe wameenda mpaka makanisani wanatubu, misikitini watu wanaenda kutubu kwamba tumepata dhambi kumfanisha Okello na Chama, wameenda kutubu. Itakuja kuwa wewe, dhambi za nini hizo? Tubu hata wewe tu kwamba Okello kiboko.
Goli bora la Okello.
Okello tu, sio yote, kila anayefunga bora tu. Okello hajawahi kukosea kwa sababu anapiga chenga. Juzi juzi ile kwenye ile inaitwa ni big match ile Simba na Yanga ile, kama ulikwenda pale Jasamulo pale, Semunyu kule, Bunju kule kwenye uwanja ule wa maji kule wapi, kwenye shamba la mpunga kule la jeshi kule. Alipigwa chenga yule beki wao anaomwamini Simba yule. Aliumwa yule mpaka mmweka meno ya bandia sasa alingoka meno, alingoka pua. Oh, Shaloloki alingoka meno, alingoka pua, wameenda kumweka meno ya bandia, pua la bandia, wamechukua pua la ng'ombe wamemweka. Pua lilingoka kule, alipigwa chenga hiyo.
Kadege, kwa wewe unavyoona mpaka sasa goli bora kwenye ligi kuu Tanzania bara sio goli la Chama kwa trending.
Hapana, hapana. Watu wamejitangaza tunajua Simba nao janja wale wamekuja mpaka Ferdinando anamkabidhi goli. Ferdinando anahusika na nini? Ferdinando kaona magoli bora huko duniani hajalishangaa goli la Chama. Goli la jina la kizee lile, mtu ana miaka 75 si ukaruka tikitaka, si kwanza sio tikitaka, choko chemba ile. Sema nyinyi mnashindwa kuelewa kuna tikitaka na chogo chemba. Yule aliruka chogo chemba sio tikitaka. Tikitaka anaruka vijana. Kina Okello ndo anaruka tikitaka. Yeye alipiga chogo chemba ambayo ni goli la kawaida tu, mtoto anafunga tu. Magoli anafungwa na Allan Okello. Mtu atapigwa chenga anavyotaka, anageuzwa anavyotaka, anakimbia anavyotaka. We bwana we. Jamani tuna rasi Yanga. Na ndio
Neno lolote la mwisho MZEE Kadege, nini ambacho unaweza kuwaambia wadau wa soka?
niwaambie tu kwamba jamani Yanga msio na wasiwasi, Yanga ni bingwa, ila tu tujitahidi kwenda kwenye viwanja kwa wingi tukawape nguvu. Kila mechi ya Yanga njoeni kwa wingi. Maana tukisema ukweli Simba wanatushinda hapo tu. Kwenye uwanja kwenye kiwanja wanakwenda wengi wenzetu. Sisi kidogo tunarudi nyuma mashabiki. Twendeni kwa wingi. Tukaenda kuwapa nguvu tukishangaa Pacome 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 Pacome. Unakuta mtu anakula tu 3 4 5 3 4 5 3 4 5, tunatangaza ubingwa, furaha. Hatupati mapresha, hatupati si makisukari wala nini. Kwa sababu tunakuwa tuna furaha. Ndio maana unakuta Yanga ina wazee wengi, watu wana miaka 80, 90, 100 wapo tu. Hamna kufa kufa ovyo kwa sababu ya furaha. Kwa hiyo mimi ndo langu tu kwamba Yanga jamani inachukua kombe, lakini kama tutakuwa wamoja kama tulivyokuwa wamoja. Hilo ndo langu tu.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa timu yako Mr. Kadege.
Namshukuru sana, mimi naitwa MZEE Kadege, mzee wa Yanga, mwanachama nguli wa Yanga.
Mwanachama.
Mwanachama.
Mimi nikushukuru sana.
Aya, asante sana, asante sana.
Tumemsikia Mr. Kadege yeye kwa upande wake, tambo nyingi sana na masiara ni mengi sana. Huyo ndo MZEE Kadege. Anasema yeye ni mwanachama wa Yanga, sio shabiki, na anaipenda Young Africans kindakindaki. Maneno ambayo amezungumza ni mengi sana. Comment yako ni ipi katika hayo? Basi tuachie hapo chini, lakini pointi ya msingi, tafadhali kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, gusa hiyo button ambayo iko chini hapo imeandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila ambapo tunakuwa tunakuletea hapa JR Mtita TV. Sisi ndio rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi bora za magari, rangi original, wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi bora ya magari popote pale ulipo, watakutumia mzigo kwa uaminifu mkubwa sana. KP Auto Color wanajivunia kuuza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo ukifika utapata rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Puti na mambo yote ambayo yanahusiana na mambo ya magari, yani rangi za magari. Sasa kama pia unahitaji rangi ya gari na unaona kabisa hiyo rangi kupatikana sio rahisi, Fika na sample yako pale KP Auto Color. Wao wataskani sample ya rangi hiyo, watachanganya rangi na watakupatia rangi yako kama ile ambayo ulikuwa unahitaji. Wanaskani sample za rangi kwa kutumia kompyuta. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wachague KP Auto Color. Lakini kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi original, watoto wa mjini wanasema rangi OG, rangi bora, basi leo hii wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.